Naitwa Dr. Elisha Osati. Mimi ni daktari bingwa magonjwa ya ndani pale hospitali ya taifa Muhimbili, na mimi nimekuwa rais wa chama cha madaktari kwa miaka 6. Sasa hivi nimestaafu. Kukimbia, kuimba ni kupokezana. Kwa muda wangu umeisha, kuna wenzangu ambao wameingia. Lakini hapa Toangoma mimi ni mwenyeji. Mimi nimezaliwa Mbagala, nyumbani kule kwa Mangaya. Nikasomea shule ya msingi Mbagala Kuu, nikasoma Azania Sekondari, nikasoma Kilimanjaro, nikarudi nikasoma Muhimbili digrii ya kwanza, digrii ya pili nimesoma pia Muhimbili na huko nje, na digrii ya tatu. Kwa mimi ni mwana Mbagala sana. Hivi viwanja mimi nimecheza sana mpira. Mimi nacheza mpira. Pale Muhimbili mimi ni mwenyekiti wa michezo wa hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini pia ni mwenyekiti wa Afya Club. Afya Club inaunganisha hospitali zote za Dar es Salaam. Ndio inaitwa Afya Club. Kwa mimi pia ni mwenyekiti. Kwa mimi ni mwanamichezo sana. Kwa nafurahi leo kujiunga na ndugu zangu wa Kongowe kwa kusherehekea miaka 16. Na nataka niwaambie michezo hii ni jambo zuri sana. Katika michezo tunatengeneza urafiki. Na nataka niwaambie wanajoga wote tulioko hapa, naamini tulioko hapa Dar es Salaam inawezekana tuna ndugu zetu, lakini ni wachache sana. Lakini kupitia hii michezo ndio tunatengeneza urafiki, tunatengeneza network. Mwingine anafanya biashara zake, mwingine anafanya hiki, tunapata nafasi ya kufahamiana na kusaidiana katika matatizo yetu mbalimbali, matatizo na furaha actually. Kwa ni muhimu sana hii michezo sisi kuitumia kama njia mojawapo tofauti. Nadhani hii ni hatua nzuri, tufahamiane hapa tulipo, ili mimi kwa mfano hapa kuna watu wengi ambao napima nao. Mimi niko Muhimbili na mimi nimekuwa rais wa madaktari, maanake najua na madaktari wote nchi nzima. Unaweza kaa wewe na mgonjwa wako yuko huko Shinyanga, lakini kupitia kwangu naweza nikakuunganisha na daktari kule, au hata nikakupa maelekezo nini cha kufanya. Ndiyo maana ya hii watu wote sisi tuweze kuwa pamoja, tuweze kufahamiana, tusaidiane. Sisi ni vijana na watu wetu ni maskini, tunatakiwa tujadili mambo yao tuweze kusaidia watu wetu kama vijana, kama veterans, tuna nafasi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hili jambo, ni kubwa sana. Unaweza ukafikiri ni jambo dogo, hili jambo ni kubwa sana ambalo tumelifanya leo. Na unaona tumekimbia, tumeenda mpaka Toangoma, tumerudi. Kuna watu wengi sana tumekutana nao njiani, na huko lazima wanajiuliza kumetokea nini, na watakuwa wanatafuta taarifa. Kwa hiyo nadhani tujitahidi, klabu zingine tualikane, siku nyingine pia tuje tuadhimishe, kwa sababu kama nilivyosema mwenyekiti, tunao ndugu wachache sana. Ukiwa na matatizo, mtu wa kwanza kukimbilia ni rafiki ambao umejenga naye urafiki, na kupitia njia hii ndio njia pekee ambayo sisi tunaweza kutengeneza urafiki. Kwa hiyo nawapongeza sana Kongowe Joggers, na mimi naomba, mimi niko kule Mikwambe. Naomba katibu na mwenyekiti mkubali na mimi niwe memba wenu. Nimeona risala ya Kongowe Joggers kuadhimisha miaka 16. Kuna mafanikio mengi, tunawapongeza sana kwa sababu kuwa na miradi ni jambo la muhimu. Nadhani Mheshimiwa Meya ameondoka hapa, lakini tunatamani kupitia hii club muweze kupata hata zile asilimia mikopo ile 10% ila kupitia vijana mnaweza mkapata kwa ajili ya kuongeza viti, kuongeza matenti, lakini pia kusaidia kwenye mambo mengine ya kijamii. Nadhani hilo ni jambo la muhimu. Tutashirikiana na nyie kuhakikisha kwamba na sisi tunapata nafasi angalau kwa ajili ya kuongeza mtaji, kwa sababu hii tunayofanya hapa ni ajira, ni ajira ambayo inasaidia vijana wengi ambao wako kwenye hii club, kwa sababu wengi ndio mnawatuma, ndio wanafanya hizo kazi, kwao wanapata kipato, ni ajira tosha. Kwa nadhani kuna umuhimu wa kuongeza huo mtaji.
Lakini kwenye hii nimeona kuna mambo mengi, lakini labda niseme moja tu. Hii la sufuria kilo 50 ni shilingi ngapi? Katika 200,000. Basi mimi naomba nichangie masufuria mawili ya kilo 50 ili kuongezea pale kwenye huu mtaji. Naamini itatuongezea, tukialika kwenye shughuli tunapika wali mwingi na inatuongezea mtaji. Kwa hiyo mimi naomba nitatoa masufuria mawili kati ya yale matatu ambao mmeomba.
Kongowe safi.
Kongowe hoye. Kongowe safi. Nashukuru sana. Nadhani sina mengi tena kuongea zaidi ya kuwashukuru, lakini niombe tuendelee kuandaa haya mambo kadri muda unapozidi kwenda. Michezo ni ajira, michezo ni afya. Tujenge afya zetu, hata ukiwa na vitambi kama sisi na mwenyekiti, angalau uwe bonge mwepesi, si ndio? Ni muhimu sana kujihusisha na michezo, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiria kwamba kutoka jasho ndio mazoezi. Mazoezi ni unapofanya mazoezi kukaa unapumua kwa nguvu, yaani pale ndipo unapunguza, wanasema unaunguza mafuta. Mafuta hayatoki tu kwa jasho, lakini kwa namna unapopumua kwa nguvu, maanake oxygen inaunguza mafuta yale na unapumua, yanakuwa yanatoka kupitia kwenye mapafu. Daktari bingwa wa mapafu, unaelewa, unasikia watu wanakuambia cardiorespiratory. Mwalimu Kashasha alikuwa anapenda sana hiyo. Hiyo ndio ukifanya hiyo inasaidia kupunguza mafuta. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mazoezi, mazoezi yatatusaidia, yatatupa afya nzuri. Kwa kufikia hapo mimi niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Kongowe Joga tunawashukuru sana na hongereni sana kwa kutufikia miaka 16. Nadhani tukifika miaka 20 tutafanya kitu kikubwa zaidi. Ikiwezekana tukatafute uwanja wa taifa tuifanyie na kualika majoga karibu nchi nzima. Nataka tuanze kuiandaa kuanzia leo. Hiyo ni kama Jubilee. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hii milestone. Kitu mlichofanya leo ni kikubwa sana. Kongowe hoye. Nawashukuru sana jamani, mbarikiwe sana. Asanteni sana.